Mguu umeumia. Ndo mguu unaocheza staili ya yope. Yope, yope, yope. Mungu nijaribu. Kadoda anacheza yope. Anacheza. Yope imekata. Yope imekata.
Aha. Bwana Gonza huyo.
Vipi ndugu yangu? Wewe bwana. Shida nini? Karibu bwana.
Shukrani, shukrani.
Ndugu yangu. Shida nini?
Yaani mkuu, kwa kweli kilichonikuta jana ni kama umejambia chakula wakati wauni wana njaa. Mkuu, jana niliingia kwenye choo cha wanajeshi.
Umegongwa?
Nini?
Yaani labda umegongwa na pikipiki.
Sijagongwa na pikipiki, wala sijagongwa na gari. Yaani bora ningegongwa na pikipiki ama gari ningesema kweli nimegongwa na hata kwa jana nimegongwa. Ila kwa kilichonikuta jana mkuu. Si. Yaani bado mpaka leo hii kinaniuma. Ila kilichokitoa kule nyumbani mkuu mpaka nakuja hapa yamenileta mambo mawili. La kwanza, mkuu, jana asubuhi ulitangaza kuwa kutakuwa na kikao usiku.
Ndio.
Ni kweli mkuu, mimi sikuweza kuja kwenye kikao. Lakini nikasema kwa sababu mimi mkuu, mshikaji wangu, rafiki yangu, nitakuja kuonana naye asubuhi, nitampa sababu kwa nini sikuenda kwenye kikao jana usiku. Hiyo ndio lilikuwa la kwanza. La pili ni kuja kukupa sababu ya huu mguu kuwa hivi.
Ehe, sasa hapo hapo kwenye huu mguu ndio nataka kujua. Au umepigwa rungu? Si unajua sasa hivi vijana, maana vijana sasa hizi ndugu yangu.
Sasa kwenye kusema kupigwa rungu inabidi unyoshe maelezo kidogo kwa sababu wengine watadefine vingine.
Hapana, si kuna watu wanakaba. Sasa wanaweza wakakukaba hivi marungu na nini.
Wanakaba, yani wanaweza kutunza siri.
Sasa unaweza ukashangaa mwisho wa siku ndio hivyo virungu na nini.
Mkuu, wewe unamfahamu kuna mjomba wangu huyu mtoto wa marehemu dada yangu Mboga Saba.
Mboga mboga.
Yule ambaye amezaliwa mmoja kama roho yule.
Namjua.
Sasa yule mtoto si unajua pale nyumbani ameshahama sasa hivi tokea tulivyoua wazazi wake na yeye nikamtimua akawa amepanga hapo kwa Bikarekwa.
Napajua.
Sasa tokea juzi mkuu huwa anaanza kuota ndoto za ajabu ajabu ambazo mimi sizielewi. Na wewe mkuu unaelewa kabisa kwamba usiku ndio muda wetu sisi wa kazi. Kwa hiyo kama ni muda wa kupumzika tunapumzika asubuhi ama mchana. Sasa ile juzi asubuhi nimepumzika nikaota ndoto mkuu. Ile ndoto niliyoiota, nimeota Mboga Saba mjomba wangu mimi kanikamata mguu ananiburuza. Tena sio ananiburuza tuko wawili, ananiburuza na kuna watu pembeni wanatutizama wakiwa wanamshangilia, endelea kumburuza huyo, endelea kumburuza. Yaani watu wanashangilia mjomba wangu mimi anavyoniburuza. Unajua mkuu, iliniuma, yani mjomba kule kuniburuza mimi sio mimi nimburuze yeye. Nikashtuka kwenye ndoto. Kwanza nikashukuru kwamba nilikuwa naota sio kweli. Lakini nilichojiuliza, kwa nini mjomba niburuze mimi na sio mimi nimburuze yeye? Nikapuuzia nikasema hii itakuwa ni ndoto tu, niachane nayo. Sasa asubuhi ya jana mkuu ulivyoondoka tu pale, ulivyotupa taarifa kwamba kutakuwa na kikao usiku, ulivyoondoka tu, mimi nikasema nijinyoshe nipumzike. Ile kufumba macho kulala, Nikaota ndoto tena mkuu. Mbaya zaidi sasa mkuu, hii ndoto. Mbaya zaidi. Huyu mjomba wangu Mboga nikamuota tena. Tena nimemuota mkuu, mjomba wangu Mboga. Mboga kaniinamisha.
Wewe.
Haki ya Mungu mkuu nakwambia nimeota kaniinamisha kabisa Mboga.
Usalama upo ndugu yangu?
Nini?
Kwa hiyo wewe na mjomba wako mmeshaanza kuinamishana. Ndugu yangu nakutegemea uje wewe ni shababi.
Nini? We nyoko nini? Sio kuniinamisha hivyo. Yaani alikuwa ananiinamisha ili anisukume kwenye shimo.
Ah. Huo unanyosha maelezo ndugu yangu. Mimi nishaanza kumwachia Mungu, astaghfirullah ndugu yangu, kumbe kwenye shimo. Huo unanyosha maelezo.
Gonza tuheshimiane.
Haya sawa, tuendelee sasa. Ikawaje baada ya kukuinamisha ndugu yangu kwenye shimo?
Alivyo hapo umemaliza safi. Akaniinamisha kwenye shimo. Anataka kunisukuma niingie kwenye shimo. Kila nikimkatalia ananisukuma. Mwisho wa siku nikatumbukia kweli kwenye shimo. Sasa nilipotumbukia kwenye shimo nikashtuka. Niliposhtuka nikasema hivi, kwa nini tokea juzi namuota mjomba tu, afu mjomba kila nikimuota anatengeneza vita na mimi na ananishinda kwenye vita? Nikaona hapana. Na mimi huwa ninaamini mkuu wangu, ndoto ambayo unaiota asubuhi ama mchana mara nyingi inakuwa ni ndoto ya ukweli. Sasa nikaona hii ni ishara mbaya, inawezekana mjomba anataka kunipindua. Sio kama unakuwa unanielewa mkuu. Nikaona hapa mjomba anataka kunipindua.
Nakuelewa.
Sasa nafanyeje? Nikaona nichukue kiti nikae pale nje nianze kutafakari nitamfanya nini mjomba. Lakini huwezi kuamini mkuu, kila nikiwaza cha kumfanya mjomba akiji. Nikaona nichukue simu nianze kuchezea. Wakati nachezea simu, mjomba huyo. Mbaya zaidi mjomba kaingia mule ndani kaa kwake. Yaani ameingia kaa kwake, yani hata kugonga hodi kugonga hodi, kulupu kulupu mlango kanishtua kweli. Nikamuuliza mjomba, hiyo tabia ya wapi? Ya kuingia ndani kwa nyumba za watu hata kugonga hodi ugongi? Kwani mjomba alijua kujishusha? Kaanza kuja juu. We mjomba, hapa kwako, hapa kwako. Kweli ile nyumba ya marehemu wazazi wake, lakini walishaondoka. Pale nakaa mimi ndio mmiliki wa ile nyumba. Hilo mimi sikujali. Akaniambia, "Oh mjomba, mimi alikuleta hilo. Kilichonileta hapa ukome kutembea na mwanamke wangu. Tena ukome kama ulivyokoma." Mbaya zaidi kataja titi la marehemu mama yangu. Unajua dharau mjomba alizozileta.
Salau sana.
Kwa dakika ya mwisho baada ya kuniambia vile, nikaona mjomba anataka kunipanda. Hivi kweli kabisa bwana Gonza, mimi nina uwezo wa kushia mwanamke na mjomba wangu kweli? Mimi nikashia mwanamke na mjomba wangu. Nikaona mjomba ananitafuta, nikaanza kuunganisha doti. Zile ndoto mbili nilizoziota na alivyonifuata pale, nikaona mjomba kweli anaelekea kunipanda.
Dharau.
Tena dharau kweli, mjomba anataka kunipanda mimi.
Dharau. Dharau.
Dharau nini?
Anakupandaje mjomba wako? Mara anakuinamisha. Anataka vita.
Na nataka vita kwenda, kaishaianzisha vita.
Kwa sababu hiyo vita anayotaka kwanza tu hapo kwenye kuinamishana hapo. Hapo. Sasa nataka vita.
Yaani wewe nao ukikomalia jambo unakomalia hilo hilo.
Nakuelewa kaka, nakuelewa.
Nimekwambia kuninamisha utatumbukia kwenye shimo.
Nimeelewa.
Kwa mwisho wa siku mimi nikaona sasa huyu kabla hajaniwahi nimwahi yeye. Kwa nilichokifanya mimi sasa, nikasema sasa huu usiku wa leo ambao mkuu alisema kutakuwa na kikao, mimi sitoenda. Ila kikao changu mimi nitakihamishia nyumbani kwa mjomba pale alikopanga kwa Bikalekwa. Ndio maana jana usiku mkuu kuniona, nilienda kwake. Sasa kitendo cha kufika kwake nikamkuta mjomba amelala. Na kilichonichanganya kweli, mjomba ana akili mbovu, mjomba kila kitu kachukua kwa mama yake. Mjomba amelisi makalio. Amelala ameabidua makalio yako juu. Akaanza kunitia majaribu mjomba. Akaanza kunitia vishawishi, yani nikataka kusahau kilichonipeleka pale. Lakini nikasema hapana, nikashindana na ile roho. Siwezi nikafanya kitu kibaya mjomba kwa sababu kilichonileta hapa sio hicho. Nikaandaa vitu vyangu mkuu. Tena vile vile ambavyo nifundisha wewe. Ila kuchota mbele, unachota na nyuma, unampiga kimbola. Nikafanya vile vile mkuu ulivyokuwa umenielekeza. Ile naandaa bomu la kwanza mkuu, nampiga kimbola. Kikanirudia. Nikasema nitakuwa nimekosea kukirusha kimbola. Nikakiandaa kimbola cha pili. Ile nimekiseti, kukipiga. Ile kimbola kikanirudia mimi tena kikanirudia sehemu ya mguu. Ndio ile fyatu kunifyatua mguu mpaka sasa hivi naona anatemea. Yaani kwa kifupi aliyenifanya hivi ni mjomba wangu mimi na nimemshindwa kwenye kumdhuru. Sasa nikasema mkuu, ina maana nguvu alizonipa hakunipa nguvu za kutosha.
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Wewe kuna kitu umekosea.
Mimi?
Sio, umenielewa? Sasa mimi nataka kujua kwanza kabla sijaendelea. Nataka kujua pale alivyokuinamisha. Shimo alilichafua au hajalichafua?
Bwana anapenda kurudisha mambo nyuma huyu. Shimo kulichafua vipi yani?
Si alikuinamisha kwenye shimo. Sasa lile shimo alivyokuinamisha.
Hilo shimo unazungumza wewe shimo gani?
Ni shimo ambalo kutumbukiza mjomba wako. Alilichafua, ndio maana yangu, kwa sababu akilichafua hilo shimo alafu akakutoa, ishara nyingine ujue hiyo. Sasa alifanikiwa kulichafua au alikutumbukiza tu akakutoa?
Ah, ile nilishtuka kwenye ndoto.
Ah, ulishtuka.
Yaani nilishtuka kwenye ndoto ndio nikaona sasa huyu mjomba atakunipanda kichwani.
Basi huyo hajafikia hatua mzuri. Huyo bado mtoto mdogo sana. Sasa mimi wewe sitaki nikuongezee kitu chochote. Hiyo kazi niachie mimi mwenyewe.
Ah, yani hiyo kazi ni kuachie wewe.
Niachie mwenyewe.
Wewe ndio utakayemalizana naye mjomba.
Nakwambiaje? Huyo mimi nitamshughulikia.
Sasa mkuu, hapo kukuachia wewe hiyo sio shida. Ila ninachokitaka mimi, yule usimtie chongo wala usimtie kilema. Mimi nachotaka yule malizana naye kabisa, yani ikiwezekanika yule atoweke duniani, yani kwenye uso wa huu dunia asiwepo.
Ah, hilo ulikata mwenyewe. Si mara kwanza nitaka nifanye hiyo shughuli, ningekuwa nishamaliza sasa hizi.
Shida mkuu, yule mimi nikaona bado mdogo kinda hawezi kusumbua mahakama.
Sasa mdogo angekuinamisha wewe, cha msingi si unataka tumuondoe?
Afe, afe kabisa yule.
Nakwambiaje? Kesho andaa maturubai. Utajua wewe sasa kama utaweka maturubai kule unapokaa au pale alikopanga.
Mimi sina wasiwasi na yeye mkuu.
Najua unajua.
Sina shaka na yeye mkuu.
Na sasa hivi huo mguu sasa unanitia mashaka. Unaweza kukata kweli?
Ukata nini?
Yope.
Ah, hapo kwenye yope nimeshindwa. Ila nadhani huu mguu mkuu kama utamalizana hilo jambo, najua pia utaushughulikia huu mguu kae sawa.
Haina shida.
Na nitanipa ofu siku mbili tatu hivi nipumzike, maana siwezi kabisa hata kukata yope.
Haina shida. Na kama inawezekana uje jioni nikukaze. Si umeelewa?
Nini?
Yaani nikukaze mguu nikukande kande na nini ili unyooke. Nataka uwe imara.
Kamkaze mkeo.
Karibu sana. Ila hapo safi sana hapo. Wewe ndugu yangu bwana. Ila mjomba wako, mjomba. Naamini kweli. Kweli uliingia kwenye shimo ndugu yangu.
Unajua sio mara kwanza mimi nakuona yani. Nakuonaga tukipita pita njiani. Sasa ile ndio nimekuona. Mambo yasiwe mengi nikwambie tu kweli.
Umeniona leo tu afu unaniambia unanipenda.
Mimi sijakuona leo. Nishakwambia nishakuona. Mara kwanza nimekuona. Sema wewe sidhani kama wewe uliniona, lakini mimi nilikuona. Na pia ukiacha hiyo mambo ya kwanza ya kukaa muda mrefu eti kumuona eti mtu leo ndio uweze kumpenda, uongo. Mimi nikishakuona tu mimi natokea kukupenda nimekupenda. Ah, hizo nyingine hizo mbwembwe tu, yani kusema hivi eti nimekuona leo ndio nitakuona kesho. Hizo mbwembwe tu. Sasa hivi kwanza hizi karne nyingine. Sawa. Nakupenda kweli, mimi sikutanii. Sasa mtoto mzuri. Asha. Mashallah. Kubali basi.
Ngoja bado nikafikirie.
Ehe, mambo ya kufikiria tena. Sasa wewe ndio unaleta uzamani. Watoto 2000 hatuna hiyo. Kwa sasa hivi toa jibu kwa sababu hata ukinijibu kesho yale yale. Wewe nijibu tu leo tu bwana, umenikubali mtoto wa Kienza boy. Eh? Unataka kwenda Iringa kula mpwa. Sikia. Kwa nikubali. Acha utoto. Habari za kwanza hizo habari za kizamani. Eti kukaa siku mbili, sijui siku tatu ndio mtu aje kujibu. Huo utoto.
Sawa, ngoja kwanza niende nyumbani nikakufikirie, mimi nataka niwahi nyumbani.
Kwa hiyo tutaonana tena. Nitakupataje sasa?
Takuona.
Eh, kweli mtoto. Ah, sawa bwana.
Wewe anamtaka. Wewe mama vipi? Eh? Mimi nataka kupita zangu nielekee zangu nyumbani, unaanza kunizuia. Nikipita huku unanizuia. Eh? Nikipita huku unanizuia. Wewe unanitaka? Unanitaka? Alafu kwanza sikia nikwambie kitu wewe. Wewe mimi sio vitu vyangu. Umeelewa? Mimi mwanamke ambaye ana umbo la funguo, juu mnene, chini mwembamba, mimi hao sio mambo yangu kabisa huyo. Alafu cha pili, mimi sitaki ugomvi na wana Yanga. Hilo ndio uelewe, mimi sitaki ugomvi kabisa na watu wa Yanga. Yaani nikikuangalia kabisa unaonekana dada yake na yule msemaji wa Yanga yule. Umeelewa? Mimi sitaki ugomvi na watu wa Yanga.
Wewe sikiliza. Sija kusimamisha hapa kwa ajili ya kusikiliza huo upumbavu wako unaosema hapa. Alafu naona unabwabwanya tu bila kujua unazungumza na nani eti.
Wewe sikiliza wewe. Unajua wanawake wenzako huwa wako hivyo. Yaani wewe kama unakuwa unamtaka mwanaume, kuna wakati unataka unajilegeza, eh? Unajibebisha bebisha nini? Angalau mtu anataka kufikiria, anataka kukubalia. Sasa wewe unataka kunipandisha pandisha maana yake nini? Eh? Unanipandisha maana yake nini?
Umeongea sana. Sina muda wa kupoteza kwa ajili yako. Hicho unachokifanya acha.
Mimi niache vitu gani? Hiyo ambayo unaambia niache vitu gani? Unajua wewe usichokielewa kitu kimoja. Mimi wewe sio mambo yangu. Wewe mimi sio mambo yangu kabisa yani. Cha kwanza mimi kuwa na wanawake wenye umbo kama la funguo, hivyo sio vitu vyangu. Mwanamke juu mnene, chini mwembamba, wewe sio vitu vyangu kabisa. Alafu cha pili usichokijua wewe. Wewe rangi yako ulikuwa nayo naona kabisa wewe dadake na yule msemaji wa Yanga huyu nani huyu? Mimi sitaki kabisa ugomvi na watu wa Yanga, achana na mimi.
Nisikilize nikwambie. Tena hichi ninachokuambia kikuingie kwenye akili yako vizuri. Sio unanielewa? Acha kumfuatilia Mboga Saba.
Nini? Mboga saba. Huyu nani? Alafu anapandisha sauti kabisa ananikoromea. Huyu anifokea mimi huyu? Anifokea kabisa kwa swala la mjomba wangu. Wewe kama nani? Wewe unamzungumzia mjomba wangu Mboga, wewe kama nani? Eh, yule Mboga mimi mjomba wangu, mtoto wa marehemu dada yangu. Wewe unanipangia mimi niishi vipi na mjomba wangu? Nyoko wewe. Yaani siku yangu leo imeanza vibaya. Yaani siku imeanza vibaya. Yule kuna mimi niache kumfuatilia mboga saba. Yeye kama nani? We kama nani unasema mimi nisimfuatie mboga saba? Yule mimi mjomba wangu katoka kwenye tumbo la dada yangu. We chizi nini? Nyoko wewe. Wewe unamjua sana mboga saba kuliko mimi. Kwanza we nani? We kama nani unazungumzia habari za mboga saba? We kama nani? Na nasemaje? Wewe usipende kuona ingilia ingilia mambo ya watu. Au ndio utakufuata ule umesahau ule msemo kwamba kimvacho mtu chake. Mimi yule mjomba wangu ni wa kwangu, nimeachiwa dada yangu. Nyoko wewe.
Baby.
Unajua nikikuendekeza wewe utanikata njururu kweli wewe.
Kuna nini? Mbona maturubai?
Ah, wewe acha tu jirani. Yaani Waswahili wanakuambia kisicho riziki akiliki. Sasa mimi mjomba wangu hakuwa riziki lakini kimemlamba.
Sasa mbona jirani sikuelewi unamaanisha nini?
Na mimi nilitaka usinielewe ili nikupe ufafanuzi. Kiufupi mjomba wangu mimi Mboga Saba hatuko naye tena. Jirani. Amefariki jana usiku.
Alikuwa anaumwa?
Aumwe wapi? Mimi tu nimepata taarifa kuwa amefariki jana usiku.
Maskini Mboga Saba.
Jirani. Sasa usilie. Maana jirani kaanza kulia unanichanganya na mimi. Na mimi nataka watoto wako karibu. Na unalia kwa hisia kweli, unaenda kuamsha mpaka vitu vingine. Basi jirani.
Maskini Mboga. Jirani. Jirani vipi tena jamani?
Uchungu tu jirani. Unajua mimi mjomba wangu nilikuwa nampenda sana. Yaani naumia jirani. Kwa hiyo nilikuwa nahisi nikikumbatia ndo napata faraja kabisa. Mboga Saba, Mboga Saba wewe. Umeniacha mjomba. Nitabaki na nani mjomba wako jamani? Jirani. Ah. Angalau. Wewe acha tu. Ndio hivyo jirani. Mboga Saba tuko naye tena. Mboga wewe, mboga wewe. Kweli mjomba wangu umeondoka umeniacha mboga. Ah.
Maskini Mboga.
Nimebaki macho juu juu na ili penzi la jini mke wa mtu ananipa mavitu vitu na wala wazi mimi mtoto mtu kanipa kakinga ka kijini nisikivue mkononi kana watesa majirani na mko wangu fulani. Penzi lina vipweka, kuna muda nalia nacheka, yani jini nikimkela ananibadilisha na kuwa Lebeka. Penzi la jini, jini, mjini mke wa mtu, yani shida